Guys, this is last words from HellenWendy before akufe. Imagine mtu anaenda kuswim alafu anakufa. Mtu anatoka tu job vizuri. Okay, by the way, wenye hawajui what is happening, huyu ni HellenWendy ambaye anafanya kazi huko Canada, kazi ya nurse. Yeye ni daktari. So yeye ametoka job. Imagine hata ukienda pale kwa Facebook yake, yeye anapenda sana vitu za live live. Yani vitu zake ameweka live. Yani akifanya kitu anaenda live, ana stream live kwa Facebook, anaonyesha watu. Unaona? So yeye si jana akatoka job vizuri. Kutoka job akasema, wacha niingie hapa kwa swimming pool, at least nasikia nimechoka nijivijari kidogo. Aya, imagine akaingia kwa swimming pool, akaingia hapo, alafu before aingie kwa swimming pool alikuwa ametoka kuchat na beste na kazini yake. Na this is what they were saying. Hapo nimewaekea ya kwa hiyo nini ya kwanza. Ati nimeanza kuglow, Kenya mko na jua mingi. Alafu kazini yake akamwambia east or west, home is best. Aya, Hellen akaambia kazini yake, mimi nitakuwa huku hata kama ni dhizia nitakufa huku, sijui mtanichukua. Kazini yake akamwambia tutakuchukua tukuzike Kenya, huwezi epa mateso ya Kenya hata ukikufa. Imagine that, that is the conversation they had before her death. Alafu sisi hapo tulikuwa tu, imagine I was in her life, nilikuwa kwa live yake mimi. So hata ujue saa zingine, yani Wakisii hii nayo ni uchawi. I don't believe in uchawi, lakini Wakisii mumekuwa too much, mtatumalizia wasichana wetu. Allah, kwani ni kesho? Wakisii mumetutishia sana sana sana. Wakisii wametargetiwa wenye wako Gulf, wenye wako diaspora. Juzi tu mumemaliza Masi kidogo kidogo tu mumeua huyu msichana mwingine alikuwa anaitwa aje? Ni Nyamboto ama alikuwa anaitwa na Nyachoma ama anaitwa aje? Wakisii mumekuwa too much, too much. Imagine mtoto wa watu ameenda yani wazazi wame struggle up to that, alafu mtoto wao akafanikiwa akaenda kufanya kazi nchi za nje. Wakisii guys, nataka kuongea na mchawi yeyote ambaye atanisikiza. Ule mtu mwenye hataki kuona mafanikio kwa wenzake, kwa majirani wake. Do you know, guys, how much is Canada visa? Do you know what are the requirements for you to qualify to go to Canada? Hata afadhali mungemumaliza siku yenye alikuwa anasomea hiyo nursing. What the hell? Can you please style up? Nataka kuongea na wale wachawi wenye watasikiza hii video. Wallahi siku yenu itafika, there is a judgment day. Kitabu itafunguliwa, utaonyeshwa zile vitu zote zenye ulikuwa unafanyia watu when you were under the sun. My friend, just ask yourself this question. Je, hawa watoto wangekuwa wangu, ningetaka wafanyiwe hivyo? Jiulize tu hivyo. Imagine mtu ni hiyo ni swimming pool yenye ameizoea kila siku, lakini anapoenda kuswim anaweka video pale ndio tumuone ajivinjari. Juu life is very short, we have to enjoy up to our level best. Mtu ni swimming pool yake amezoea kila siku anaenda kuswim, all of a sudden ni mtu amekufa, na hata hiyo maji haikuwa imefika kwa shingo. Guys, go watch that previous video. Uniambie maji yenye hata haijafika kwa nyonyo inaweza ua mtu aje? Mimi I don't believe in witchcraft, lakini hii kifo sio ya kawaida, my friend, this is not, hii ni kifo yenye sio imetoka kwa Mungu. Wakenya tuombeni, tuombeni walai, kama unajua ulipanda ndege jua tu hauko safe. Eka Mungu mbele. Eka Mungu mbele kwa maana maandiko inasema hata.
Wakitaka kutumaliza na tukue na Mungu, tuweke Mungu mbele, hawatashinda. Watakuwa wanakuja, the moment wanakuja watakuwa wanapigwa mpaka wanasikia. Guys, nataka kuwaambia kitu. Ukiwa na Mungu kwa maisha yako, binadamu, yani chochote ambacho wacha tu tuseme tu ameenda, si ndio? Lakini mi nataka kuwaambia, mkifanya vitu zingine msikuwe mnaweka social media kila kitu. Sio kila kitu unajua unaweza kuwa unaweka vitu zingine social media ukidhani watu wanakupenda, kumbe wengine wanatafuta njia za kukumaliza. Wanatafuta vile watakumaliza, my friend. Usiweke vitu zako zote social media. Umejenga kanyumba, umeweka social media. Eh? Umenunua shamba, umeweka social media. Kagari umenunua, umeweka social media. Not everyone is interested with your progress you make in your life, my friend. Watacheka na wewe utafikiria, oh, ananipenda. Kumbe they are wanakuchimbia shimo, shimo yenye utaingia. Kifo ya Wendy ukienda kila mahali imetrend. Sahii nimeona babake akifanyishwa interview, mtoto wa wenyewe analia, anasema hata yeye hajui afanye nini. Shame on you, wachawi. Vifo zingine sio za kawaida, ni uchawi tu wa Kisii, Wakisii uchawi. Wakisii ni yani vitu zingine we are tired, like we are tired of seeing our, yani na ni watu wenye wako Gulf, watu wenye wako Gulf wenye wamefanya tu maendeleo tudogo, mnawatambariza, yani mnawamaliza. Kwani mnataka nini jamani? What do you want? Like you want people to remain wakiwa maskini? Mnataka kila siku wakuwe wanakuja kwenu ati tusaidie na chumvi, tusaidie na nini? Like seriously, that is what you want? Because we don't understand. Eh? Yani wacheni niwaambie watu. Nataka kuwaacha tuna nini moja tukimalizia. A thousand, that is Psalms chapter 91 verse 7. A thousand may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you, because you have made the Lord your refuge. When he calls to me, I will answer him. That is what God said. Keep calling God and bye for now.